Binti aliyejulikana kwa jina la Rahel Matayo mwenye umri wa miaka 19, huyu ni mkazi wa Bulige, kuibiwa kwa mtoto wake mchanga wa siku moja na binti ambaye baadaye alikuja kukamatwa maeneo ya Mwakitolyo ambaye amejulikana kwa jina la Sai Charles mwenye umri wa miaka 38, Msukuma na ni mkazi wa Mwakitolyo. Huyu mshtakiwa ambaye tunamshikilia na tunaendelea na upelelezi aliingia katika zahanati ya pale Ngaya, kata ya Ngaya, ambapo huyu Rahel alikuwa ameenda kujifungua. Akaweka urafiki wa kumsalimia mara kwa mara na akaweka urafiki wa kuweza kumsaidia anapokwenda labda kuoga na kupata mahitaji mengine, anamsaidia kushika mtoto mpaka aliporuhusiwa. Aliandamana naye mpaka nyumbani huku akimsaidia kubeba mtoto. Walipofika nyumbani, huyu Rahel alienda kwenda kuoga bafuni, anarudi anakuta mtoto hayupo, na huyu aliyekuwa anamsaidia ambaye alikuwa hamfahamu hayupo. Lakini wananchi niwapende kuwashukuru sana, waliweza kutupa msaada kwa maana ya kuweza kutupa taarifa kwamba walimuona binti amebeba mtoto na alipanda bodaboda. Kwa hiyo wale vijana wa bodaboda nao walitusaidia kutupa taarifa kwamba huyu aliyekuwa amebeba mtoto alikuwa anaelekea huko Mwakitolyo. Kwa hiyo bodaboda walitusaidia kufukuzia pamoja na askari polisi, hatimaye kuweza kumkamata, lakini mtoto alikuwa yuko salama na akarudishiwa kwa mama yake hospitalini, akapimwa yuko vizuri, na yule binti tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano. Lakini tuwe makini wa mama. Sasa wewe mtu humfahamu, unampa tu mtoto wako pale hospitalini mpaka anakusindikiza mpaka nyumbani. Ni swala la kuzungumza na jamii na kuweza kuwa na uelewa wa pamoja katika masuala haya.